Pale karibu kwenye joni yangu na Saleh Ally Jembe tupige na story tu namna ambavyo ameona mashindano ya Champions League, lakini kubwa zaidi Mwenyezi Mungu ameitikia dua lake ama dua la Watanzania wengi kutamani kuziona timu zetu mbili Simba na Yanga kuwa kwenye hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Boss, uko vizuri?
Niko vizuri sana. Mambo vipi?
Fresh kwema?
Poa, niambie.
Naona umefurahi mpaka jino la mwisho kuona Simba na Yanga zimeingia kwenye robo finali. Lakini pia huenda sisi kizazi chetu cha online kina bahati zaidi.
Mungu ni mwema. Kizazi cha plastiki kimepata bahati ya kuziona timu zetu mbili za Simba na Yanga zikiingia kwenye hatua ya robo finali, na record ni mbili hapa. Kwanza zikiingia kwenye hatua ya makundi, alafu zikiingia kwenye hatua ya robo finali. Sio jambo dogo, na ukiangalia nafikiri nchi nyingine ambazo zimewahi kufanya hivyo nafikiri ni tatu za kaskazini, kwa maana ya Morocco, Tunisia, Misri. Alafu baada ya pale nafikiri tuna Afrika Kusini ambao pia wamewahi kufanya hivyo, na sasa tuna Tanzania. Nafikiri kama nchi sio tano ni nchi sita pekee ambazo zimewahi kubahatika kuweza kuingiza timu mbili kwenye hatua ya robo finali. Walichokifanya Simba na Yanga ni kitu kikubwa sana. Simba tunaweza tukawapongeza kama waanzilishi kwa sababu wao wamekuwa wakirudia kuingia kwenye hii hatua. Wametengeneza hamu au matamanio kwa timu nyingine ambayo ni kubwa hapa Tanzania, Yanga, kuingia na yenyewe kwenye hatua hiyo. Kitendo cha Yanga kuingia maana yake tumeingiza timu mbili. Kwa hiyo mara nyingi umeona Simba na Yanga tukiwa tukiwalaumu kwamba wanaharibu soka la Tanzania, wanaharibu soka la Tanzania, lakini safari hii wamelibeba soka la Tanzania na tunapaswa kuwapongeza kwa hatua walioifikia.
Timu zetu zimepanda ama soka la Afrika limeshuka?
Soka la Afrika limebadilika na limebadilika kutokana na kupanda kwa baadhi ya nchi nyingine kisoka. Tanzania hukuwahi kusikia hata mara moja tukiambiwa kwamba ligi yetu iko namba 5. Lakini leo uthibitisho unaonekana ndio ligi pekee imeweza kupeleka timu mbili kwenye hatua ya robo finali. Manake katika timu 8 bora kwa maana ya quarter final za Afrika, ligi kuu Tanzania bara inayodhaminiwa na NBC ina timu mbili. Zile zilizobaki 4, 6 zinatoka kwenye nchi nyingine za ligi moja moja. Maanake hata ligi ya Misri imepata timu moja, ligi ya Morocco haina timu kabisa. Ligi ya South Africa imepata timu moja, ligi ya Congo imepata timu moja, Angola timu moja, na pamoja na Tunisia timu moja. Sisi ligi yetu ambayo inadhaminiwa na NBC Premier League ina timu mbili. Hongera kwa TFF, hongera kwa wadhamini wetu wa hiyo ligi kwa maana ya NBC, lakini pia hongera kubwa kwa watani Yanga na Simba. Kama nilivyokuambia mara zote tumekuwa tukiwasema wanaharibu mpira au wanaushusha mpira wa Tanzania. Safari hiyo wameupandisha na kuheshimisha. Hamu kubwa sasa ni sehemu ngumu zaidi kwamba je, wanaweza kwenda nusu fainali? Kwa sababu ukiangalia nusu fainali kwa mfano Yanga akutane na ASEC, Petro au Mamelodi, au Simba akutane na Petro, Mamelodi au Ahali. Sasa unaanza kuangalia, lakini ukitaka kuwa mkubwa lazima ufike hizo hatua. Tuanze kuangalia katika timu zetu zitakutana na nani, na baada ya hapo tuanze kujipima. Disadvantage timu zinaanzia nyumbani, lakini bado nikukumbushe hata Kaizer Chiefs waliwahi kuitoa Simba wakiwa wameanzia ugenini, wakuja kuanzia huko Dar es Salaam na wakaitoa Simba. Kwa hiyo inategemea karata yako ya kwanza unaichezaje na unaweza ukavuka. Kwa hiyo matumaini yangu mimi timu zetu aidha moja au mbili tunaweza tukavusha kwenda kwenye hatua ya nusu finali.
Interview ya mwisho tulifanya ukatuambia Simba sio mbovu kama ambavyo watu wanazungumza. Kuelekea katika hatua ya robo finali Simba wameshinda mabao 6 na performance kubwa sana. Unadhani nini kiliongezeka kwa Simba? Wamecheza kwenye performance ambayo mashabiki wote imekuwa kama surprise kwao.
Unajua, nimezungumza mara nyingi sana kuhusiana na Simba. Ukiangalia takwimu za Simba hata mara moja hazijawahi kuonyesha wanazidiwa sana na Yanga. Lakini ukimkuta mtu anaizungumzia Yanga ni as if Simba ni timu namba 10 na Yanga ni timu namba 1. Labda sio namba 1 kwa namba 1 au namba 1 na namba 2. Na hii inategemea kila mmoja timu yake anaiongelea vipi. Simba ambacho wanakikosa ni ile hali ya kuonyesha wako determined. Yaani ni timu ambayo inajituma, inataka kufanya jambo fulani. Hicho tu pekee yake ndio wanakikosa. Kwa sababu hata sasa hivi ukiangalia kwenye takwimu, kwenye goal difference kwa maana ya timu iliyofunga mabao mengi na iliyofunga mabao, yani kufunga na kufunga, Simba sasa hivi ndio ina goal difference kubwa kuliko timu zote 8 zilizoingia kwenye hatua ya Champions League. Ina goal difference ya mabao 7. Lakini ukiangalia kwenye timu zilizofunga mabao mengi, Timu za Tanzania ndio zinaongoza kufunga mabao mengi zaidi. Wanafuatiwa na Ahli, Mamelodi ambao wamefunga 7 na 6, lakini wamefunga 7 na 6. Yanga wamefunga mabao 9, Simba wamefunga mabao 9. Ukiangalia kwenye timu yenye defense ngumu inaongoza Petro Atletico ambao hawakuruhusu hata bao moja. Alafu unakuja sasa unakuta Ahli imefunga bao moja, Mamelodi imefunga bao moja, alafu unakuja kwa Simba, ASEC imefunga mabao mawili mawili, Yanga imefunga mabao 6. Kwa hiyo unaona kwenye takwimu Simba bado inakuwa iko juu. Simba bado inaonekana ni bora, lakini kwenye maneno ya kawaida inaonekana kwamba Yanga iko mbali sana. Hii inatokana na kila mmoja anavyoizungumzia timu, lakini Yanga wana convince mtu kuizungumzia vile kwa sababu Yanga wanavyocheza wakiwa wanalitaka jambo, wanacheza katika ile intensity inaonyesha timu inashambulia, timu inataka kufunga, watakosa, lakini unaona ile hali. Simba kinachowafanya sasa hivi watu waisifie mechi ile, nafikiri uliona wachezaji wa Simba walibadilika, hawakucheza tena ile ya kistyle, ile mama pasi ndogo ndogo fupi fupi, timu haiendi. Ulikuwa unaona Simba walikuwa wanawatafuta wale Jwaneng, na bado unaona zile nani mbili za Chama zimegonga mwamba, maanake kama ingekuwa zimefanikiwa kuingia ulikuwa unahesabu sasa hivi bao 8. Kwa hiyo Simba kama watataka sasa na wenyewe waepushe mashabiki wao kuonekana ni wanyonge au kuzungumza tofauti, walivyocheza na Jwaneng, mechi zinazokuja wacheze wakionyesha wanataka jambo fulani.
Hiki ni kizuizi kigumu kwa Simba kuvuka kwenda nusu finali. Benchika kama anafanikiwa kuivusha Simba atakuwa amefaulu. Anapofanikiwa kufeli kuto kuivusha Simba atakuwa amefeli kwenye kikosi cha Simba.
Hapana. Kwanza kwa Benchika ameshacheza mechi kubwa kuliko za nusu fainali ya Champions League, kwa maana alicheza fainali na Yanga akawa amechukua kombe, lakini akacheza nasema nini, amecheza hatua ya Super Cup akiwa yeye ni timu imeshinda kombe la shirikisho, lakini kamshinda bingwa wa Champions League. Lakini usisahau kama unakumbuka, Simba msimu huu amecheza mechi mbili za African Football League na amefanikiwa kutoa sare mechi zote. Yaani ametolewa na Ahli kwa sababu ya sare, kwamba sare ya Cairo ilikuwa ya bao 1-1, na ukiangalia Ahli mechi zote wamekuja kusawazisha mwishoni. Kwa hiyo ni kocha ambaye anajua acheze namna gani kwa timu kubwa zenye level ya Ahli. Na Simba ukiangalia maana yake anatakiwa kutokana na Ahli, Petro au Mamelodi. Kwa hiyo tunavyotaka kujipima katika kiwango cha kuikuza ligi yetu, kila unavyokwenda juu lazima unakutana na zile timu zinakuwa bora zaidi. Timu zinapofanya mchujo, kila timu zinapopungua zinabaki zile zenye ubora zaidi. Kwa mimi ninaamini hata kuna timu nyingine saa zingine zisingetamani kukutana na timu za Tanzania kutokana na wanavyoona aina ya timu za Tanzania. Yanga amefunga Belouizdad hapa bao 4, timu kutoka kaskazini. Kweli Belouizdad sio level ya Al Ahly, Belouizdad sio level ya Esperance de Tunis, lakini kumfunga Mwarabu na ni bingwa wa nchi yake, timu kubwa kutoka nchi ile, bado tunasema Yanga kazi wameifanya ni kubwa sana. Simba amekuja amekutana na timu ambayo imeifunga Wydad nyumbani kwake bao 1-0, wao wameifunga bao 6. Hawezi kusema kwamba ilikuwa ni kazi nyepesi. Huenda tutaiona ni nyepesi kwa sababu ile timu imeshapoteza bao 6. Kwa hiyo Benchika hawezi akawa amefeli kama atashindwa kufika katika hatua hiyo, lakini mimi ninaamini kabisa bado kuna nafasi kubwa sana kwa Simba kufanya vizuri na especially kupitia Benchika, kwa sababu ni kocha ambaye pia experience yake, uwezo wake unamfanya awe bora zaidi.
Kati ya Chama na Emmanuel Okwi, yupi mchezaji bora wa kigeni wa muda wote ndani ya kikosi cha Simba?
Chama, hatua hizi za robo finali ambazo umefika Simba, nafikiri sasa hivi Chama ukimtaja utataja kumbukumbu ya mechi tatu muhimu zaidi ambazo Simba zimewapeleka robo finali. Mechi na Nkana, mechi na Vita, halafu utataja sasa hivi mechi na Jwaneng. Kwa sababu mechi zote hizi yeye ndio alikuwa nyota wa mchezo, alifunga mabao muhimu, ametoa assist muhimu. Okwi alikuwa ni mchezaji bora katika kipindi kile, kama unakumbuka, mara moja Simba imepata bao moja ile la ugenini nchini Algeria, wakafanikiwa kusonga mbele. Kwa hiyo unaona kwenye level ya mchezaji bora zaidi wa kipindi kirefu au kipindi chote inawezekana kwa Simba, kwa maana ya mafanikio kusonga mbele, ni Chama.
Ana goli 18 mechi 53 kwenye orodha ya wafungaji bora wa muda wote wa CAF. Hii kwake unaizungumziaje rekodi ya Clatous Chota Chama?
Ya, ni mtu ambaye anaonekana na mimi napenda kumtumia jina kaka mkubwa, kwamba anaibeba timu kulingana na wakati fulani inatakiwa kufanya jambo fulani.
Na ukiangalia yeye kazi yake sio kufunga, anatakiwa zaidi kuassist, lakini pia amekuwa ni mchezaji ambaye anaweza kafunga, anaweza kaassist, lakini pia ni mchezaji ambaye kila umuhimu wake unapotakiwa uonekane anauonyesha ule umuhimu. Kila msaada wake unapotakiwa upatikane kwenye kikosi chake anautoa ule msaada. Na nimefurahia kitu kimoja, Chama kama unakumbuka wakati anasimamishwa alikuwa amekorofishana na kocha na Simba wakamchukulia hatua. Toka amerudi anaonyesha kiwango bora, na juzi amefunga, amekimbia kwenda kumkumbatia kocha wake. Hii inaonekana kwamba wanaume wanapitia matatizo na baadaye yanakwisha, na baada ya pale wanaangalia mbele nini kinachotakiwa. Sasa hivi zaidi ni maslahi ya klabu. Hii pia inaonyesha ni maturity, yani kiwango cha upevukaji wa Chama kwa maana ya fikra kiko juu sana. Sio mtu mwenye kinyongo, ameichukulia yale yaliyopita kama yamepita, na sasa anaangalia afanye nini kwa ajili ya timu yake pamoja na klabu kwa ujumla.
Hapo hapo wakati Simba wameshinda bao 6, story haikuwa tena goli 6. Story ilikuwa ni performance ya Clatous Chota Chama. Wale mashabiki wa Simba ni kama waliamua kutema nyongo kuhusiana Chama kufananishwa na Pacome. Unadhani ni kwa nini?
Nafikiri ni mambo ya watani tu, kwa sababu hata wanaomfananisha Pacome na Chama wanajua kabisa Chama ni bora. Wanajua Chama kwa record zake na Simba haiwezi kuwa Pacome record zake na Yanga, kwa sababu ili Pacome azifikie hizo record analazimika naye kuwa amekaa hapa kwa muda fulani. Kwa sababu Chama unamhesabia mfano hizi mechi tatu nimekutajia, mechi kubwa ambazo hazitasahaulika na Simba, na yeye ndio amekuwa kiongozi hizo mechi. Pacome sasa hivi naye amekuja na mechi moja. Kwa maana mchezaji mzuri, Pacome ni mchezaji mzuri sana. Lakini kufikia rekodi za Chama, Pacome anahitaji kukaa Yanga misimu mingine mitatu au minne ili aweze kutajwa kama Chama anavyotajwa kwenye Simba. Kwa hiyo hata wao wanaomfananisha, unajua kila mtu anatamani kulingia cha kwake. Mimi siwezi kukubali ukaniambia shati langu hili linazidiwa na t-shirt yako, tutakesha. Na naamini wewe utasema t-shirt yako ni nzuri zaidi. Kwa hiyo ni kila mtu anajaribu kuonyesha anasifia kitu chake, lakini kwenye uhalisia utaanza kumtaja Chama kwanza, afu baadaye utafuatia Pacome.
Rafiki yako alizua gumzo katika mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy, Mo Dewji, baada ya kusema kwamba amenunua Simba miaka 5 iliyopita kwa bilioni 5. Watu wakaanza kujaji, ina maana Simba wameshakamilisha mchakato wa kuuza klabu yao, serikali imewaruhusu Simba wauze klabu yao. Hii kuna komenti gani?
Mimi niliona, unajua mimi nitumia watu wengi message. Sasa huyu mbona hatumuelewi? Huyu rafiki yako. Kwa bahati nzuri au mbaya mimi sijaongea na Dewji siku nyingi sana, lakini mimi nilichoona alikuwa amefanya interview ya kawaida na yeye anaamini amenunua kwa sababu fedha nafikiri ameshatoa. Unasubiri mchakato ukamilike ili auziwe rasmi au asiuziwe rasmi, si ndio? Kwa hapa sawa ni swala la mchakato, lakini yeye hela ya kununua alishatoa, maana yake anasubiri.
Ndio bilioni 5.
Mimi nafikiri mimi ninachojua bilioni 20.
Kasema bilioni 5.
Sasa kama amesema bilioni 5 sasa sielewi, lakini hebu ngoja tumtafute tafute siku moja tuje tufanye naye interview tena kama atakubali. Maana ile interview ilikuwa inawaumiza watu wengi, kuna wengine waliotoka povu ile interview yangu. Kwa hiyo natamani tena akikubali siku nyingine huko mbele tufanye interview. Lakini nimeona hata interview aliyofanya juzi, interview nzuri, ukisikiliza inaeleweka kama utakuwa unaisikiliza ukiwa positive. Na kuna mtu mmoja akasema anafanya interview tunakaribia kucheza mechi anataka atuchanganye. Mimi nikawa najiuliza interview inaweza ikakuchanganyaje wewe wakati focus ni ya wachezaji, nguvu ni ya mashabiki kwenda kushangilia, unachanganyaje na interview ya kiongozi au ya mtu? Mo Dewji Simba hawapaswi kuanza kumlalamikia. Ni mtu ambaye wanapaswa wamshukuru kama nilivyokuambia toka mwanzo, hata Ahmed Ally alivyosema vile. Alisema kitu cha msingi sana, sema tukawa tunakipeleka kwenye utani, lakini chachu ya leo Simba na Yanga kuingia kwenye hatua hii ni kuwepo kwa Mo Dewji. Simba ikaingia kwenye mabadiliko, ikafanya vizuri, ikaingia robo finali mfululizo. Yanga na wenyewe ilikuwa ni lazima wapate mtu ambaye atakuwa na nguvu au ana hamu ya maendeleo kama Mo Dewji. Wamekuja GSM na wenyewe wamewezesha kupikia hatua hiyo. Sasa wamekwenda robo finali na wenyewe hii katika kipindi hiki katika Champions League toka imekuwa kwa Yanga ni robo finali ya kwanza, ukiachana ile kwenye hatua ya ligi, unasema nini? Ya ligi ya mabingwa. Ilikuwa ni tofauti ya klabu bingwa. Sababu sasa hivi ni ligi ya mabingwa kwa maana ya Champions League. Kwa hiyo Yanga kwenye Champions League ni robo finali ya kwanza, wameingia wakiwa chini ya udhamini wa GSM. Simba wameingia mara kadhaa wakiwa udhamini wa Mo Dewji. Kwa hiyo huu ushindani tuna wenyewe pia kupatikana kwa Mo Dewji akaleta hiyo hali, ameingia GSM, maanake ni jambo jingine ambalo limesaidia klabu zetu kufanya vizuri. Kwa hiyo walipokuwa wanasema kumshukuru Mo Dewji, anapaswa kushukuriwa. Hata kama hutaki kumshukuru kwa sauti, unaweza kumshukuru kimya kimya kwamba kuna jambo amelifanya katika maendeleo ya mpira wetu. Kwa hiyo tusitangulize sana kulaumu vitu kuliko kuangalia kwenye sehemu ambayo tunaweza tukasema asante na kuona kama huyu mtu ana mchango wake ambao umesaidia mabadiliko kwenye mpira wetu wa Tanzania.
Lakini kwenye interview uliyofanya naye wewe alikiri kwamba Simba kwake ni hasara, lakini watu wanashangaa bado anang'ang'ania, lakini bado anasema amenunua wakati hiyo timu yeye kwake ni hasara.
Unajua kuna lugha za kibiashara na lugha za biashara saa zingine inakuwa ni vigumu kupokelewa na mtu ambaye hafanyi biashara. Je, kuuza hata kitu kidogo kama nyanya. Unajua unaweza ukafanya biashara kwa hasara saa zingine kwa mwaka mmoja au zaidi, lakini ukawa unajua sasa hivi hapa nawekeza, afu ukifika muda fulani mimi nitaanza kupata faida. Kwa hiyo kwa wafanyabiashara hakunaga biashara inaanza na faida tu. Wewe utachukua kama wewe ni mchuuzi, unajua kuna mfanyabiashara na mchuuzi, inabidi kutofautisha. Wafanyabiashara wengi wana biashara wanaanza ikiwa ina hasara, afu baadaye itakuja kuleta faida. Sasa labda ndio maana nasema hivi, interview yangu ile kidogo iliwatoa watu wengi sana povu. Huwa natamani baada ya muda fulani tena tufanye interview nyingine na Mo ili tupite kwenye yale mapovu yao walioyatoa kujaribu kuona nini kilicho ambacho ataweza akakizungumzia tena. Lakini mimi naelewa kuna mfanyabiashara anaweza kaanza na biashara ya hasara kwa muda mrefu akiwa anatarajia kupata faida baadaye baada ya biashara hiyo kusimama.
Feisal amefunga bao 2 jana na amefikisha idadi ya magoli 11, kinara kwenye msimamo wa wafungaji bora wa ligi kuu, na amefanikiwa kushinda tuzo ya mchezaji bora wa mwezi. Lakini kama akijatokea kitu,
Inabidi angekuwa Simba au Yanga. Simba au Yanga unajua zina ile punch, zina gumzo, lakini bado mimi natamani hata sisi vyombo vya habari tungempa nafasi kubwa sasa hivi Feisal kumzungumzia kutokana na hatua anayokwenda. Anajitahidi kwanza kutoka timu kama Yanga yenye mashabiki wengi, yenye gumzo kubwa, au ingekuwa Simba yenye gumzo kubwa kama vile ilivyo kwa Yanga, alafu unakwenda kwenye timu kama Azam ambayo haina mashabiki wengi mfano wa Yanga au Simba, lakini bado unaendelea kufanya vizuri, unaendelea kuonyesha uwezo wako, kwa maana Feisal sasa hivi habebwi na maneno, anabeba na statistics, kwa maana ya takwimu ndio zinambeba, kwamba mabao, assist na aina ya uchezaji wake. Tumpongeze kwanza, ni kijana anayejitahidi na nafikiri tunapaswa kumpa airtime zaidi, airtime ya kutosha kwa kazi nzuri anavyoifanya. Na saa zingine hii sio kazi yetu sisi tu wanahabari. Msemaji wa Azam, msemaji wa Azam mimi najua ni Zaka za kazi. Pia na yeye anapaswa kutumia hiyo nafasi, na tumuombe kama atapata nafasi atupe nafasi pia kufanya interview na Fei kutokana na hali anayoenda nao. Lakini Fei anaenda vizuri, mnamuita Zanzibar Finest, mimi namuita Tanzania Bara Finest, kwa maana ya kwamba, au useme Tanzania nzima Finest, kwa sababu katika wachezaji wazao wanaofanya vizuri zaidi Feisal nafikiri kama sio namba 1 ni namba 2, au kama sio wote ni mmoja wao. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye nafikiri anaitangaza vizuri Tanzania licha ya kwamba amehama Yanga. Na mimi naamini msimu ujao itakuwa ni mchango mkubwa kwa Azam kushiriki michuano ya kimataifa, kwa sababu mimi ukiniambia Azam na ubingwa bado siwaamini, napenda niwe mkweli. Wakifanikiwa ni jambo zuri, lakini nawajua wakikosaga wenyewe mara zote ni nafasi yao ni ya tatu. Sawa, safari hii watahama wataenda ya pili au ya ubingwa, basi itakuwa ni jambo zuri zaidi, lakini Feisal atakuwa na mchango wake mkubwa sana na imeonyesha umuhimu wa Azam kufanikiwa kumsajili Feisal.
jicho lako kwa mbali linaona Feisal kuna siku anaweza kavaa jezi nyekundu kama mashabiki wengine wanavyotamani.
Naye ana hamu ya kushiriki michuano ya kimataifa, ana hamu ya kuwa kwenye timu kubwa. Kwa hiyo yote inawezekana, inategemea mahitaji ya Simba kumhitaji Feisal, lakini inategemea na yeye matakwa ya Feisal kukubali kucheza au kucheza Simba au kucheza kwenye timu kubwa kama Simba. Lakini inawezekana leo tukamtarajia kwenda Simba afu kamsikia yuko kwenye timu nyingine ya nje ya nchi, kwa sababu pia na yeye siku moja niwe kuongea naye akaniambia pia anatamani sana kucheza nje ya Tanzania. So hauwezi kujua, kwa sababu pia wanaomsimamia wanaweza kuwa wanamwangalizia timu nje ya Tanzania, ukashangaa naye siku moja akaondoka kama ilivyo kwa Mayele, si ndio? Lakini pia kucheza kwa timu kama Simba haitakuwa jambo la ajabu, kwa sababu Simba ni kubwa kuliko Azam. Kwa hiyo nani asiyetamani kucheza kwenye timu kubwa kutoka ulionayo ukaenda kwenye timu ya juu zaidi? Kwa sababu akitoka Azam akaenda Simba atakuwa amepanda zaidi kwa maana ya ukubwa wa timu.
Shukrani.
Asante sana.